Naam.
قال رحمه الله تعالى: وحدثنا علي بن خشرم قال أخبرنا عيسى وهو ابن يونس عن شعبة عن قتادة عن زرارة عن سعد بن هشام الأنصاري عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا عمل عملا أثبته، وكان إذا نام من الليل أو مرض صلى من النهار 12 ركعة. قالت: وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قام ليلة حتى الصباح، وما صام شهرا متتابعا إلا رمضان.
وقال الإمام مسلم رحمه الله تعالى: وحدثنا علي بن خشرم قال أخبرنا عيسى وهو ابن يونس عن شعبة وابن الحجاج عن قتادة بن دعامة السدوسي عن زرارة وهو زرارة بن أوفى عن سعد بن هشام بن عامر الأنصاري عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا عمل عملا أثبته. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi anapofanya amali basi athbata, hudumu katika uthibiti na kudumu katika amali hiyo. Wa kana idha nama min al-layl au marida, alikuwa anapolala usiku akapitiwa na swala ya usiku, au marida au akapata ugonjwa, salla min an-nahari 12 rak'a. Qalat, sema Aisha radhiyallahu ta'ala anha, wama ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama qama laylatan hatta as-sabah, sijawahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiswali usiku kucha mpaka asubuhi, sijawahi kumuona katika hilo. Wama sama shahran mutatabi'an, na kuwahi wana Mtume sallama kufunga mwezi wenye kufuatana, illa Ramadhan, isipokuwa saumu ya faradhi Ramadhani. Naam.
قال رحمه الله تعالى: وحدثنا هارون بن معروف قال حدثنا عبد الله بن وهب قال وحدثني أبو الطاهر وحرملة أنهما قال أخبرنا ابن وهب عن يونس بن يزيد عن ابن شهاب عن السائب بن يزيد وعبيد الله بن عبد الله أخبراه عن عبد الرحمن بن عبد القاري أنه قال: سمعت عمر بن الخطاب يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نام عن حزبه أو عن شيء منه فقرأه فيما بين صلاة الفجر وصلاة الظهر كتب له كأنما قرأه من الليل.
وقال الإمام مسلم رحمه الله تعالى: حدثنا هارون بن معروف قال حدثنا عبد الله بن وهب وحدثني أبو الطاهر وحرملة بن يحيى أنهما قال أخبرنا ابن وهب عن يونس بن يزيد عن ابن شهاب عن السائب بن يزيد رضي الله عنه وعبيد الله ابن عبد الله أخبراه عن عبد الرحمن بن عبد القاري أنه قال: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نام عن حزبه, yule atakayelala na akapitwa na kutekeleza ile hizbi yake, ile sehemu yake ya ibada, ima qira'atul Qur'ani au sala ya usiku, au an shay'in minhu faqara'ahu fima baina salati al-fajr wa salati adh-dhuhri, basi akasoma katika muda uliopo baina ya salati al-fajr na salati adh-dhuhri, kutiba lahu, basi ataandikiwa yeye kaannama qara'ahu min al-layl, kama vile hiyo Qur'ani yeye ameisoma usiku, kwamba alikuwa na kawaida ya usiku kujisomea labda karatasi moja au nusu juzu au juzu moja au juzu tatu au tano, wazi. Sasa ikawa yeye naman akalala akapitiwa na usingizi, akaja akazisoma baadaye baina salati alfajr wa salati dhuhri, baada ya kuswali sala alfajiri kabla ya salati dhuhri, hapa katikati akapata muda akasoma, ama ikiwa qadhaa akilipia kile kilichompita usiku, Basi yeye kwa kufanya hivi, kutiba lahu, ataandikiwa thawabu zake na fadhila zake, kaannama qara'ahu min al-layli, kama vile amesoma usiku.
نعم.
Wazi?
نعم.
Naam.
قال رحمه الله تعالى: باب صلاة الأوابين حين ترمض الفصال.
وقال الإمام النووي رحمه الله تعالى في هذا الإسناد فائدة لطيفة. في إسناده kuna faida, وهي أن فيه رواية الصحابي عن التابعي، riwaya sahaba anapokea sahaba kutoka tabi'i, na sahaba huwa Saib ani Abdurrahman ibn Abd al-Qari. Sawa ambayo hii katika mustalah al-hadithi wanasema ni riwayatul akabir anil asaghir, ni kupokea riwaya ya wadogo kupokea wakubwa kupokea kwa wadogo, kwani mashuhuri na maarufu atabiuna matabii wanapokea kutoka kwa masahaba. Inapatikana wakati mwingine kama hapa sahaba kupokea kutoka kwa tabi'i, na ulama rahmatullahi ta'ala alaihim wameyazungumzia masala haya na kuyafafanua kwamba mtu akiyakuta masala haya yametokea asione kwamba hapa kuna inqilab fil matn fil isnad, bali aone kwamba hii ni riwayatul akabir anil asaghir. Unaweza kukuta kwamba mtu anapokea kutoka kwa mwanawe, mfano Al-Abbas ibn Abdul Muttalib anapokea kutoka kwa Fadhl ibn Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Siku ile ya Hija pale alipokuwa Mash'ar al-Haram Muzdalifa katika Hijjatul Wadaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abbas ibn Abdul Muttalib aliomba ruhusa kwenda kuiangalia mifugo yake. Kuna matukio mengi yalifanyika pale hakuyaona. Katika yale matukio Al-Fadl ibn al-Abbas, Fadl yeye alipotoka siku ile asubuhi alipotoka na Mtume sallama kutoka pale Muzdalifa kwenda Jamarati, Fadhl alikuwa radifu, alikuwa nyuma ya kipando cha Mtume sallam, kwa maana aliyashuhudia yale matendo ya Mtume sallam siku ile ya mwezi 10. Kwa kuna baadhi ya riwaya kwamba Abbasi Amir Rasul anapokea kutoka kwa mwanawe Al-Fadhl. Sawa Sasa unaweza ukakutana na hali hiyo ukaona hapa kuna hali ya inqilabu na itakuwa mwandishi amekosea, ametanguliza, amechelewesha. Kwa sababu itakuwaje huyu tena sahaba mkubwa apokee kwa tabi'i au sahaba baba huyu apokee kwa mwanawe? Ataambia kwamba hiyo ni riwayatul akabir anil asaghir, hiyo ni riwaya ya watu wakubwa kupokea kwa nani? Kupokea kwa wadogo, hiyo ipo. Naam, na maulama washaihudumia na wameandikia vitabu kufafanua masala hiyo.